Serikali inakamata watu kwa maelfu, watu wamejaa magerezani, wanaitwa wauaji, wengine wanaitwa wezi, wengine wanaitwa wamefoji vyeti, watu kwa maelfu. Hawa watu wakifikishwa mahakamani, halafu wakili anasimama kwa upande wao na serikali ina uwezo wa kumnyang'anya huyo wakili leseni, itamwambia unahatarisha mkate wako, unamtetea huyu mtu, tutakunyang'anya leseni. Fikiria serikali inagombana na wamiliki wa magazeti. Magazeti yanafungiwa, waandishi wanakamatwa. Ukienda kutetea gazeti ambalo limefungiwa au mwandishi ambaye anashtakiwa, utaambiwa wewe unaunga mkono hao wachochezi, tutakunyang'anya leseni. Mawakili wataogopa. Fikiria masuala yanayohusu haki za vyama vya siasa, kwa sababu ni sehemu ya katiba yetu, sehemu ya sheria zetu. Vimekatazwa kufanya mikutano. Ukienda kuwatetea mahakamani utaambiwa wewe unaunga mkono wapinzani, tutakunyang'anya leseni yako. Kwa mapendekezo haya yatakuwa na athari mbaya sana kwa mfumo mzima wa utendaji haki katika nchi hii. Yatakuwa na athari kubwa sana katika haki za wananchi. Mahakama haitaweza kufanya kazi katika mazingira ambayo mawakili wanaotetea watu mahakamani wametishwa namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kama hakuna mawakili huru, hakuwezi kukawa na mahakama huru. Unahitaji mawakili wasiokuwa na hofu ya kufutiwa leseni zao ili uwe na watetezi wenye nguvu mahakamani. Na mswada huu, hiki tulicholetewa, wala sio mswada, inaitwa Bango Kitita, kinatishia sana huo uhuru wa wanasheria, na kwa hiyo kinatishia uhuru wa mahakama. Na kikitishia uhuru wa mahakama, watu wa kwanza watakaoumia ni wananchi ambao watakosa watetezi imara katika mahakama zetu au kwenye mabaraza mengine ya kuamua mashauri.